Katika Sunan Ibn Majah, katika kitabu Asharat as-Saa, Babu al-Uqubat, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema siku moja walikaa na Mtume Madina, akaambia ya maashara almuhajirin, enyi muhajirina mliopo leo katika darsa hapa kwangu. Siku ile ina maana masahaba wengi wa Maka ndio walikuwepo pale, wachache wa Madina walikuwa wapo pale, wengine walikuwa katika mizunguko na majukumu mengine. Akamwambia ya maashara almuhajirin, enyi muhajirina mliokuja hapa, khamsun, madhambi matano, madhambi matano, idha waqa'at fikum, haya madhambi matano mkiyafanya, wa a'udhu billahi an takuna fikum, na muomba Mwenyezi Mungu masahaba wangu nyinyi yasitokee kwenu, au tudirikuhunna, msije masahaba wangu nyinyi mkayakuta ama yakakuteni. Mtume akasema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qattu, ikiwa uzinifu na kusagana kulawitiana kutafanyika katika jamii, arsalallahu ilaihim at-ta'un, Allah atawapelekea ugonjwa wa tauni. Alafu angalia Mtume alivyosema, wal aujaa allati lam takun madat fi aslafihim ladhina madaw, Allah atawapelekea maradhi ambayo wenzao waliotangulia hawajapata kuugua hayo maradhi. Haya ni maneno ya Mtume. Wataugua maradhi ambayo hawajapata kuugua. Sasa inapofika, mnakumbuka mwaka jana tulikuwa tunaswali social distance, hatusogeleani, si ndio? Hatupeani mikono, si ndio? Lakini katika mambo yalikuwa yanafurahisha sana, watu hawasogeleani, kama vile pale kila mtu angekaa kivyake vyake. Lakini sasa swali, kama ugonjwa ule ni kutokana na hewa, je, unapokula ule ugonjwa uwezi? Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume amesema Mwenyezi Mungu atawaletea maradhi ambayo wenzenu hawajawahi kuugua hayo maradhi. Ndio haya hapa madhambi matano. Uzinifu. Hivi ndugu zangu, uzinifu umekuwa mwingi sana, hata wale wenye wake ni mtihani, wenye ndoa. Mwanamume ana ndoa, ana kimada, mwanamke ana bwana na ana mume. Wallahi, ingekuwa tunaomba dua zinashika, hasa ingekuwa Mungu anapokea dua zetu, basi Mungu angejalia kwanza sisi tuliooa kwanza, tukitoka nje ya ndoa tu tufumaniwe tugandane. Nyie mnasemaje? Mtaitikia mimi au muitikii? Ha? Yaani mtu yote aliyeoa ama aliyeolewa akitoka nje ya ndoa tu, Mungu ajalie afumaniwe. Kila akipapatuliwa hivi ngozi inavutana hivi mpaka wafika hospitali wachanishwa kwa visu. Nadhani ingetoa nidhamu kidogo, ingetoa discipline. Nyewe unasemaje? Huyo huyo huyo, afu wamegandana hapo. Lakini sasa tukiomba dua zenyewe watu wenyewe sisi tuna madhambi, lakini hiyo dua mimi nilikuwa napenda tungeiomba sana hiyo. Tungeiomba sana sababu uchafu umekuwa mwingi sana hivi sasa sana. Wanaume thamani yao imekuwa ndogo, wanawake thamani imekuwa ndogo. Na ukikaa kwenye daladala, wanamke haoni raha, kiti kilichopo bure lazima aje akae na wewe. Hajakukuta hayo mahali kwenye daladala. Viti vingine viko vitupu na wanawake wenzake, lakini lazima aje akae na wewe. Katika mipishano Kariakoo, katika mizunguko, fanya chini juu, lazima mgusane. Hivi kitu kama unakinusanusa sana, unakuwa na hamnacho tena. Appetite inaondoka. Kila siku unanusa pilau, kila siku pilau, kila siku pilau, kila siku pilau, mwisho angalau mngeniletea miogo ya kuchemsha hivi ninuse. Wapi na wapi? Sasa madhambi yamekuwa mengi ndugu zangu, hasa zinaa imekuwa ni tatizo kubwa mno, tatizo kubwa mno, sijui tufanye nini. Tatizo kubwa sana. Kwanza watu kabla ya kuoana wanagongana kwanza, wakishagongana ndio wanapigana pasi, Fatiha, Fulani, mimi fulani nimekuoza, ndio inapigwa pasi sasa. Unapiga pasi wakati nguo imeshatoka kwenye nini? Ah, tuvae hivyo hivyo. Lakini inajulikana kwamba hii nguo kwanza ilianza kufuliwa na nini? Na maji ya pombe. Lakini hapa inakuja kupitishwa na perfume. Sawa. Sasa hii ni hali ngumu sana, tufanye nini? Ni kila mtu amwogope Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kweli uzinifu hivi sasa, yani hivi sasa ukiacha kuzini ni wewe mwenyewe tu. Tena wakati mwingine unaweza kuulizwa wewe tu, mimi tu, wewe tu. Alafu mwanaume unaweza kumkuta wewe tu, mimi tu, wewe tu. Hali imekuwa hapo. Na wallahi kama sio dua ya Mtume tuishaondoka sote. Lakini Mtume ndio hivyo. Lakini kwa sisi wa Tanzania tumuombe Mwenyezi Mungu kwa hali hivi sasa ilivyo, tumuombe Mwenyezi Mungu. Wenzetu wana hali ngumu sana. Wenzetu hivi sasa misikitini hawapo, si mnalijua hilo? Katika nchi nyingine hawapo, hawapo kabisa. Wanakuja kuswali kwa timing na wakimaliza msikiti hapo hapo. Sasa angalia hizo biashara, riziki wanazipataje? Sisi hapa tulipo hatujawekwa ndani. Ngoma ya mzunguko wa biashara ni ngumu. Je, tukiwekwa ndani mali inakuwaje? Naam, na umaskini huu. Twende hivi hivi. Umevaa barakoa, huvaa barakoa, twende katika tutafanya nini sasa? Tumuombe Mwenyezi Mungu salama inshallah. Huu ni wakati wa adhana. Muadhin, karibu Sheikh.